Au kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Wema ni mtu ambaye anaweza akawa na rafiki, na hichi kitu ninachokiongea Wema mfikisheni clip, atasema na sibahatishi. Wema anaweza akawa hata wewe ni rafiki yake, hata wa kike tu, wewe ukafanikiwa, wewe ukabaki pale pale. Wema hata ukiingia naye mahusiano, wewe unaweza ukafanikiwa sana na watu wakakujua sana, lakini akabaki yuko pale pale.
Wema ana mafanikio blaza. Wema ana maisha ya kawaida sana. Unajua kuna mwanaume na mvulana.
Nakupata.
Sasa Wema mahusiano yake ni ya kivulana, ilitakiwa atafute mahusiano ya mwanaume maarufu aliyoutengeneza. Mahusiano yake bado ya kipanyarodi. Yaani yule bora hata angetafuta mubaba.
So chibaba alikuwa
Mubaba. Unajua mubaba atakagi ile tantalila. Kwani wana wapo, mbona kuna wasichana wenzie Bongo Movie tu wanamilikiwa na mubaba, majibaba ambao wapo wengi sana, wapo wengi.
wakina nani? Unaogopa kwa
Siogopi kuwataja.
Bwana Rich Media tena katika exclusive interview, na leo hii tupo na Tazgenius, dokta na mtaalam kabisa ambaye watu kibao wamekuwa wakipona kupitia dawa zake. Wanasema kwamba dokta anatibu tu, ila Mungu ndo anaponya. Dokta, Rich Media imefika katika ofisi yako
Karibuni.
bwana, tumekaribia
Karibuni sana.
bwana. Sasa baada ya kufika hapa dokta, tumekusikia, tumekuona na tukianukuu ambao na watu wamekuwa wakiongea sana kupitia peji yako official ya Instagram. Umeonekana ukigusia kuhusu Wema. Umesema mambo ambayo yameyapitia kwamba kile ambacho anacho hapaswi, kile ambacho yeye anacho hapaswi kukiishi kile ambacho anakiishi hivi sasa. Ilibidi aishi maisha ambayo yanaendana standard yake kama madam, sio jina bali kwa vitu anavyomiliki.
Ni sahihi kwa sababu mimi sinafundisha mitandaoni dawa na watu wanapona kupitia mimi. Kwa hiyo Wema ni moja ya binadamu au kama watu wengine. Kinachotofautiana tu ni kwamba anajulikana, mimi nawasaidia wasiojulikana na wanaojulikana. Kwa hiyo kitu kama cha Wema kukizungumza kwangu mimi ule ni msaada tosha. Pale anaamka, anapambanua na watu wanaompenda wanamfikishia ujumbe. Ule ujumbe unaweza ukamsaidia pakubwa sana kama ataufanyia kazi, kwa sababu mimi sinaona, mimi ninaona kupitia mizimu na majini. Kwa hiyo hiyo ni moja ya msaada, akilifanyia kazi ni msaada kwake, akilipuuza ataendelea kuwa vile vile.
Kuna watu wanadai kwamba pengine dokta hakuona njia nyingine ya kumfikia Wema mpaka kuja public na post kwenye page yake ya official ya Instagram.
Sasa yule ni mtu maarufu na kuna watu wana matatizo kama yule. Kwa hiyo unapotoa ujumbe katika mitandao wanaona ni wengi, na mwingine pale pale anaweza akajitathmini akajikuta anapata msaada kuliko kumtafuta kumwambia mwenyewe. Haitokuwa msaada, itakuwa wewe ni umbea.
Itakuwa wewe ni umbea.
Ni umbea kwa sababu si mmeteta jambo. Kwa hiyo unapokuwa unateta jambo halina nguvu kama ukilitoa public, hata yeye asipolifanyia kazi, kuna mtu atakuja, hata rafiki yake atamwambia bana, lakini hichi mbona kinachozungumzwa, kama yule mtu anahamasika, anaamka. Kwa hiyo chakula unachokula wewe na wanachokula watu mkiwa wengi, chakula kitamu ni kile cha wengi.
Na watu wanahoji dokta, kwa nini Wema? Kipi special kipo kwa Wema? Kwa nini isiwe kwa wengine?
Mimi sinaga mipaka, na hata kama ukinifuatilia sio Wema tu, kwa sababu anajulikana, watu wanaweza akasema hivyo, ila mimi ninaongeaga kwa kila mtu. Mimi uwe shehe, uwe mchungaji, uwe padri, uwe mwanasiasa, nikisikia jambo mizimu yangu kukuambia, ninakuambia, na nikisema nimesema.
Na pengine baada ya kusema vile, kipi ambacho DM yako ilijaa comment gani?
Mimi DM kiukweli, kwa sababu nisiongee unafiki, mimi DM sinaga muda wa kusoma, kwa sababu mimi natembea na simu ngapi? Hizo simu nazotembea nazo mimi ni 4, za ofisi 16. DM unakuja kusoma leo. Nikipita tu mimi naangaliaga tena juu kwa juu comment tu, ila nikipata muda Soma. Lakini kwa juu juu niliona watu wanapongeza, wengine na makasiriko yake anaweza tu anakukubali, lakini anaamua aonekane na wewe yumo, akakomenti ushubwada. Sasa ushubwada sasa hivi waga hatujibu, kwa sababu tunajua unapojibu ushubwada unamtrendisha mtu. Kwa hiyo unaacha wenye akili timamu wanajua nini ninamsaidia mtu.
Wewe unafikiri Wema hivi sasa anahitaji nini kwenye maisha yake? Ushauri wa bure kwenda kwake.
Wema sasa hizi anahitaji ajitathmini, atulize akili, aangalie umri unaenda urudi nyuma, aangalie alipotoka na anapoenda na alipo, alafu akae ajumlishe, agawanye.
Unaona kuna nafasi ya kukipata kile ambacho amekipoteza?
Nafasi ipo, itabaki chache, ila mwanzo ilikuwa ni nafasi kubwa, ila bado ana nafasi chache, akiichezea itaondoka kabisa.
Wanasema kwamba mti ukitaka kuanguka kuna sababu zake. Aidha umepigwa na shoka, aidha umepigwa na radi, au mizizi imepoteza nguvu ya kuishikilia. Wema alikosea wapi?
Wema alikosea kwa sababu alikuwa bado ana maisha ya shof, ya maigizo. Yale maisha tunakubaliana nayo. Unapofanya shof na wewe uwe nyuma ya pazia una mizizi. Mti unapokuwa umechanua unategemea mizizi. Sasa ukiwa mti unaonekana ni mkubwa kama mbuyu, mizizi yake ni midogo midogo, unapoanguka kila mtu atashangaa. Kwa hiyo kwa jinsi brandi ya Wema na watu wanavyomjua na maisha alionayo, hata wewe nahisi mwandishi unashangaa, kwa sababu haiwezekani uwe ni brandi kubwa, wanakuja watoto wadogo leo wana nyumba, wana mabiashara, wanapokuita kwenye sherehe wanakucheka ujinga. Wewe utakiwa uwe madam kweli. Ukiingia wanazizima na wote wanakusikiliza. Nyota Wema ya kusikilizwa ipo. Kwa hiyo sasa wale watoto wanapokuita kwenye kibao kata au kwenye happy birthday wanakuchola. Eh bana, yule ndio Wema. Kaja na usafiri gani, anakaa wapi? Ah, yule sikapanga kodi milioni. Watu wanakucheka ujinga. Ni bora upange, lakini una mijengo ya kufa. Watu wanasema ah, yule bwana kaamua. Sasa yule ana nini Wema? Hebu niambie Wema ana nini? Jina, na jina linapotea. Kama hata unisikiliza mimi atakumbuka maneno yangu.
Bwana dokta, wanasema kwamba jitihada hazizidi kudra, kwa maana kwamba tunapambana, juhudi, tunatia bidii kwenye kila hatua zetu tunataka kuitafuta kesho bora, mafanikio. Lakini kwa msemo wanasema kwamba hata ukipambana vipi, kama hakuna baraka kutoka juu, kama haujaandikiwa sehemu fulani kufika, basi hauwezi kufika. Usikute labda kwenye kudra hatujui, ni mambo ya ghaibu, labda alichoandikiwa kukipata Wema ndio hiki amekipata hivi sasa, pengine nje ya matarajio ambayo wengi tulitarajia. Kuna mipango ya binadamu afu kuna mipango ya Mungu.
Sikiliza nikwambie, unajua tunafikia wakati binadamu tuelimike na tutambue. Tunamsingizia sana Mungu vitu vingi, vingine hata havijui. Mungu alishakuumba akakupa akili na maarifa, uyatumie. Ukianguka ni ujinga wako, usimsingizie Mungu. Mungu mpaka kakuumba unapumua, kakupa pumzi, alikupenda. Hizi juhudi zingine ni kufeli kwako wewe. Mungu huwezi kumuomba nina njaa akakuletea sinia la pilau. Atakupa akili ya kufikiria ukaombe au ukafanye kazi au ukatafute chakula kilipo hata kwa mama ntilie. Kwa hiyo Mungu tunampa mizigo ya uongo, na inatakiwa saizi tufike duniani watu wajue ukweli. Hivi vitabu hivi vinatudanganya mambo mengi.
Kwa nini tunaambiwa kwamba riziki inatoka kwa Mungu?
Riziki inatoka kwa Mungu kwa sababu Mungu kaisha kuumba, na wale aliowaumba wale ndio riziki ambayo wewe utatafuta kupitia wale watu. Mtu yote unayemuona duniani yule ni mfano wa Mungu, kwa sababu tayari kashamuumba, na riziki utapatia kwake, kama sio kwa simu, kwa kufanya kazi, kama sio kwa kufanya kazi, kwa connection yoyote na akili yako unavyoituma.
Sasa dokta, kuna msemo mmoja unasema kwamba Mungu hakupi nyoka ukimwomba samaki. Pengine sisi hatupo ndani ya nafsi ya Wema. Sasa kama Wema mwenyewe anachukulia hiki alipofikia, haya ndo mafanikio yake. Sisi labda tunataka afanye labda nje ya matarajio yake. Vipi ikiwa hivyo kwa upande wake?
Wema ana mafanikio blaza. Wema ana maisha ya kawaida sana.
Mafanikio in term of that.
Mafanikio
Atakwambia kwamba nina Miss Tanzania 2006, atakwambia alishakuwa ambassador makampuni mbalimbali, atakwambia kwamba kuna muda alishakuwa kwamba ndo trending namba 1 kwenye entertainment na stories za kijamii hapa Tanzania. Binafsi kwa wengine ni mafanikio, ila kwa mwingine hizo ni kwa kama ni Njia tu za kupita kwenye maisha.
Nikwambie kitu ndugu ya mwandishi. Unajua mimi ni genius, unapokuwa unanioji na inatakiwa nikueleweshe.
Yeah.
Kujulikana, kuwa balozi wa kitu fulani.
Ndio.
Unajua maana ya mafanikio? Mafanikio ni uhalisia ya vitu au maisha ulionayo, sio maisha ya maigizo. Unanielewa?
Kupata.
Sijui unanielewa?
Kupata vizuri.
Kwa hiyo yule maisha yake mafanikio hana. Wasanii wengi wengi mafanikio hawana, bali wana mafanikio ya social media, ya kukudanganya. Anakula kachumbari akakwambia anakula biriani. Sawa? Hayo mafanikio hata wewe unaweza ukapiga suti ukasema wewe ni mbunge wakati wewe ni mwandishi wa habari. Asiyeweza nani?
Sasa hakuna asiyeweza. Sasa kuna swali moja linakuja.
Uliza sio moja, uliza mengi tena mazito.
Yeah, wanasema kwamba kuna mafanikio yanayoonekana na mafanikio yasiyoonekana. Hii hauhitaji uwe na kiwango kikubwa sana cha elimu. 2006 Wema ni Miss Tanzania, ni Miss Tanzania hapa kwetu. Hii kwa mtu mwingine unasema kwamba haya ni mafanikio katika tasnia yake ya maisha. Hii tumeliona. Yasiyoonekana kwamba hatujui ana kipato kijana na kimiliki ndani kwake kupoje, ila ile picha nje tunaiona kwamba ya uhalisia kwamba ni mafanikio. It is okay.
Tumpumzishe, yani sio Wema tu, wengi tu. Mafanikio, ngoja nikwambie. Labda neno mafanikio watu wanashindwa kujua.
Mafanikio ni nini?
Mafanikio sio jina. Kuna vitu viwili. Unaweza ukawa na jina ukawa mafanikio una, lakini unaweza ukawa na jina na ukawa na vitu vyote, una mafanikio pia una jina. Wema ana mafanikio ya kujulikana, lakini mafanikio ya kipato, mafanikio ya terele, ndelele, zelele, pelele, njekenjeke, hiyo hana, na alitakiwa awe nayo, ila alicheza mwanzo.
Mfuko. Bwana.
Saizi maisha yanaenda kasi, kuna vijana wanakuja kwa kasi. Ukishachezea nafasi ukataka kuirudisha ile nafasi unaweza, ila inatakiwa urudi utulize akili.
Kuna kauli moja inasema hivi Genius, kwamba kuna watu wameumbwa kuwa daraja kwa watu wengine, na vina happen sana hivi vitu kwenye maisha ya watu. Tunawishi msemo kwenye maisha ya Wema.
Hiyo kauli za kiwenga, za kihenga sitaki kuziamini. Wahenga walishasema ukichapwa na mfagio utakuwa uoi. Tunaona watu wanachapwa na mfagio mpaka wanakuwa wameoa. Kwa hiyo kauli za wahenga zina maana, ila watu wanajifariji kupitia kauli za wahenga. Nielewe, kauli za wahenga zina maana, ila watu wanajifariji kupitia kauli za wahenga.
Bwana.
Sungura alishindwa kuzifikia ndizi, akasema kwanza hizi hazijaiva vizuri, wakati alikuwa anarukia. Ukimuuliza kwa nini alikuwa anazirukia kama zilikuwa hazijaiva vizuri. Kwa hiyo hayo maneno ya kienga, anakuambia sitaki mbichi hizi. Hayo maneno ya kienga yatakufariji na umaskini wako utazidi kuwa nao vile vile.
Sasa tukibakia hapo hapo kwa Wema, kuna pointi moja kwa mahusiano na watu ambao sio daraja lake. Yupo kwenye mahusiano na watu ambao hawastahili kuwa na Wema, kwamba Wema yupo juu zaidi yao. Kuna kauli moja inasema kwamba moyo ukipenda hauangalii nani umempenda. Tuishi kwenye moyo au tuishi kwamba umesema ni ana nyota ya kivuli?
Yaani sio moyo, amekurupuka. Mtu kama Wema, sama namuongelea sana afu sitaki tena kumuongelea huyo dada, nitaongea hii mara ya mwisho maana wengi wanataka nimuongelee. Mtu kama Wema alitakiwa mwanaume aliye naye sio mwanaume ambaye cha kwanza bado ana uvulana. Unajua kuna mwanaume na mvulana.
Nakupata.
Sasa Wema mahusiano yake ni ya kivulana, ilitakiwa atafute mahusiano ya mwanaume. Tuishie hapo hapo. Lakini kitu kingine, brand ya Wema, maisha ya Wema na anavyojulikana, kwanza hakutakiwa awe na maisha yale, na hata mahusiano yake hayakutakiwa yawe pale. Wewe anasema kila siku mahusiano ya Wema ni kama ya kipanyarodi, kwa sababu level yake, heshima yake, umaarufu aliyoutengeneza, mahusiano yake bado ya kipanyarodi. Yaani yule bora hata angetafuta mubaba.
So chi baba alikuwa na
Mubaba. Unajua mubaba atakagi ile tantalila. Kwani wana wapo, mbona kuna wasichana wenzie Bongo Movie tu wanamilikiwa na mubaba, majibaba ambao Wapo wengi sana, wapo wengi.
Wakina nani? Unaogopa kwa tatu?
Siogopi kuwataja, ila tuache kuharibu mipango ya watu. Hiyo ni mipango ya watu. Na wale mubaba, kwanza mubaba hataki kuonekana kwenye media, anakuaga nyuma nyuma na anakusaidia, kwa sababu Wema maisha yake hajajitosheleza.
Anakupush.
Kwa hiyo kama hujajitosheleza huwezi ukawa na mahusiano na mvulana, unatakiwa uwe na mahusiano na mwanaume. Sasa mfano mahusiano alionayo yule mwenyewe yuko kwenye mahusiano ana njaa, Wema ana njaa, nani anamsaidia mtu? Kwa hiyo unaona tofauti hapo. Lakini mubaba atakupush. Wema anatakiwa apushiwe, maisha yake ni loko sana. Sasa maisha anayoishi na brand yake tofauti.
Hapo ndo tunaiona tofauti kati ya Wema na wenzake ambao kwenye tasnia hii ya industry ya burudani labda uigizaji alikuwa nao.
Wanawake wengine wajanja ambao kaanza nao wana maisha yao mazuri kuliko tena wamemwacha mbali. Inatakiwa sasa achukulie mifano, apate hasira. Kwa sababu wale tunawajua sasa hivi wanawika mjini, wana maisha, naamini wamekuja Wema wamemkuta. Na wamemkuta anawika kweli kweli, lakini sasa hivi Wema yuko 0, wale wako 19. Ndio maisha yalivyo sasa. Uzuri anaweza akaanza na akawa ni kujitafakari, aangalie kakosea wapi. Nafasi alionayo sasa hivi ni ndogo tofauti na mwanzo, kwa sababu yule ni mkubwa, aendi utoto. Kwa ajitathmini, aangalie maisha, aache utoto utoto, upanyalodi panyalodi, achane nao.
Ulishawahi kuwa shabiki wa Wema kwenye kitu chake chochote alichowahi kukifanya?
Mimi namkubali, mimi kama mimi tu, ndio maana nasema haya yote, namkubali kwa sababu mbali na hayo ni mdada ambaye ni mpambanaji, ana nyota nzuri, ana nyota ya mvuto. Pia Mwenyezi Mungu kamjalia, ana roho ya kusaidia watu, lakini anafeli maisha au watu anaokuwa nao hawampi direction ya maisha nzuri. Kwa mimi ndio ninamwambia ukweli. Mtu anayekupenda anakuambia ukweli. Mimi siongelei chumbani, naongea kwenye mitandao na ataipata hiyo. Atakaa hata kama ataona namuingilia kwenye maisha yake, atakaa atatathmini, ataona kuna vitu vinaongeleka vya kweli.
Wanasema kwamba kama kweli kuna nia ya dhati ya kumsaidia mtu, zipo njia nyingi sana za kumfikia tofauti na kwenda public. Hii nairudia mara ya pili, kwa maana nimesikia baadhi ya watu kwamba wewe unaweza kuongea kwa nia njema sana, lakini mtu akapokea katika negative way ambako wewe hujakusudia kule, kutoka kwamba post imekaa public, atasoma baadhi ya opinions za watu ambao wamecomment pale chini, kwa pia inaweza akamletea shida au frustrated kwa upande wake. Pengine kwa kweli ndio njia sahihi ya kufikisha kile ambacho unakiwaza kwenda kwa Wema Sepetu.
Unapokuwa unafanya jambo katika maisha, nakufundisha hata wewe, unapotaka unapolianzisha jambo, unapolifanya jambo, usiangalie watu watasemaje. Angalia unachokifanya kiko sahihi, akivunji sheria. Kama yule mtu kitamgusa ataumia. Akiumia, je, ukweli unausema utamsaidia umsaidii? Ila ukiangalia watu watasema vipi, watakushughulisha hata maisha yako. Utaogopa kuanzisha jambo kwa sababu utakuwa unaangalia watu. Mimi maisha yangu lenki ya kuangalia mtu atasemaje, nishapita mimi.
As long as like to do it.
Nishapita kwa sababu nishapita lenki hiyo, nishapita mbali sana. Mimi huwezi kuniambia hata ukacomment eti ni tusi mimi nikurudishie link hiyo, mimi nishapita. Mimi naona wewe umetaka mimi nikujibu uende mjini, nishapita huko.
Unakuwa unapeleka sana watu mjini.
Mimi hapana, sipeleki. Nishapita kwa sababu nimekupa ujumbe wa kweli na simuonei mtu, na watu wenye akili wanaona ninachoongea ni busara na ni kweli. Mimi nishapita.